Wakieleza kondakta wa basi hilo aina ya Yutong lenye usajili wa namba T930 BUW ambaye amevunjika miguu yote miwili, Bwana Tadei Muhando, na mkaguzi wa basi la Shabiby Bwana William Ofyenga, wamesema wakati basi lao lilikuwa likilipita lori la mafuta, ghafla waliona basi lingine likiwapita na kuwa magari matatu katika njia moja, na hatimaye dereva wao alishindwa kulimudu basi lao na kusababisha kupinduka.
Overtake lori sisi, naye kaja kuto overtake. Sasa spidi ikawa moja kati ya gari zote tatu, mbili, huku na huku. Sasa huyu wa kwetu alilegeza mwendo, baadaye alipunguza kumpisha yule mwingine. Hiyo ndio ilisababisha nani ajali. Yeye angekazana, sisi tukabanwa katikati, kamshinda gari likaenda likaanguka.
Tulikuwa tunatokea Singida tunaelekea Dodoma. Tulipofika karibu na lelini pale, lori lilituruhusu tukawa tuna overtake. Ikatokea basi ya Mwanza Prisi Muna ikawa inalazimisha naye ku overtake. Sisi dereva wetu akapunguza mwendo, yeye ndo akaingia mbele akatugonga kwa mbele pale, ndo tukaingia bondeni, gari kaanguka.
Kwa watu kama wangapi?
Basi ilikuwa na kasoro mtu mmoja au 48 tulikuwepo mpaka na mimi hapa.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Singida Dr. Barnabas Deogratus amethibitisha kupokea majeruhi 28 ambao wamepatiwa matibabu na mgonjwa mmoja ambaye alikuwa kondakta wa basi amevunjika miguu yote miwili na wanapatiwa matibabu.
Tumepata majeruhi 28 ambao wamepata majeraha madogo madogo. Wote wamepata huduma stahiki kwa kushonwa theater na timu ya madaktari. Kuna majeruhi mmoja ambaye amevunjika miguu yote miwili ambaye na yeye sasa hivi bado kwenye vipimo na anasubiriwa kupata huduma stahiki. Wengine wanaendelea vizuri na wanapata dawa mpaka sasa hivi na tunategemea kuwaruhusu muda wote kuanzia sasa hivi.
Kwa upande wake dereva wa lori la mafuta aina ya Benzi lenye usajili wa namba RAA 496N na tela lake lenye usajili wa namba RL 0255 ambalo lilikuwa likitokea nchini Rwanda, Bwana Hadimana Benjamin amesema alipitwa na mabasi mawili na moja likamgonga upande wake na hatimaye kuanguka.
Natokea Rwanda naenda Dar es Salaam. Ajali nilikuwa natembea mkono wangu safi, basi mbili zikanivateki. Moja ikapiga, moja ikajaribu kuingia kwa barabara haraka, ndio ikanifinyia kando ya barabara.
Mkuu wa wilaya ya Singida Mwalimu Queen Mlozi ambaye alifika katika ajali hiyo pamoja na kuwatembelea majeruhi amewataka madereva wote kuzingatia sheria za barabarani ili kuweza kunusuru uhai wa watu na majeruhi.
Niombe sana madereva wenzangu tuweze kuendesha kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni za barabarani ili kunusuru basi kupoteza uhai wa watu na pia kuweza kupata majeruhi. Kwa kweli nawasihi sana madereva wote waweze kuzingatia sheria za barabarani.
Nikiripoti kutoka hapa Kisaki, Elisante Mkumbo wa ITV.